Asante, asante, asante. Haya, tumemaliza mkutano.
Asalala mtazamaji, natumai umekwisha pata taswira jinsi ambavyo mambo yalikuwa upande wa Bungoma County katika ni siku ya tatu ama ya nne, I think ni ya nne ya ziara yake Bwana William Samoei Ruto upande wa Western Part. Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo baada inazidi kuwa heckled. Umeweza kuona na taswira hii mtazamaji wangu iliweza kukuja kipindi ambapo alikuwa amemaliza kuzungumza upande wa Bungoma na alikuwa anaenda zake, watu wakaanza kuimba Ruto must go, Ruto must go. Umeweza kuona na ni ishara kwamba Bwana William Samoei Ruto amekwisha anza kampeni za mwaka 2027. Nataka niweze kukuchambulia kila kitu ambacho ameweza kusema upande wa Bungoma County, mtazamaji wangu. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription, piga alafu uweze kubonyeza kengele. Kuna mahali ambapo wameweza kukuandikia like katika mkono wako wa kushoto, tafadhali fanya hivyo. Ukitaka watu wengi waweze kujua taswira kamili ambayo ilikuwa ni upande wa Bungoma County, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi ili waweze kupata kanda hii. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji, utashangaa kwamba Bwana William Samoei Ruto ameanza kampeni za mwaka 2027 mwaka mmoja pekee baada ya Kenya kuweza kuandaa uchaguzi wa mwaka 2022. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kumfanya Bwana Ruto kuanza kampeni za mapema? Wewe unaona ni kitu gani ambacho mtazamaji wangu kimeweza kuanza Bwana William Samoei Ruto kufanya kampeni za mapema? Gazeti la siku ya Jumatatu tarehe 28 liliweza kusema kwamba firimbi ya mwaka 2027 tayari imeanza. Na hapa Bwana William Samoei Ruto anajipiga kifua akisema kwamba mnadhani naweza kushindwa kweli? Ikiwa niliweza kushindana wakiwa ndani ya serikali, watanishinda vipi nikiwa ndani ya serikali? Hebu sikiliza. Anasema eti kwamba niliweza kuwashinda kipindi ambapo wale walikuwa kwa serikali, na sasa hivi mimi ndipo ama mimi ndio niko kwa serikali. Je, wataweza kunishinda? Yaani tayari kampeni za mwaka 2027 zimeweza kuanza. Umeweza kuona mpaka magazeti yameanza kuchora taswira. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 28, kipindi ambapo alikuwa upande wa Bungoma County kuweza kuanzisha miradi mingine yenye hata mtazamaji wangu haina manufaa, pamoja na kuweza kuendeleza miradi yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga alikuwa amemwambia kwamba wewe hakuna miradi ambayo unafungua. Bwana William Samoei Ruto, imagine umeiona rais ambaye yupo mamlakani, badala ya kuweza kupeana kazi ambazo wanafunzi wameweza kusomea, kama ni udaktari, kama ni survey, kama ni engineering, kama ni udereva, kama ni teaching, aweze kuwapea hizo kazi. Lakini rais ambaye yuko mamlakani anasimama tisti mbele ya watu na kipasa sauti akisema kwamba ninajua kwamba wanafunzi wako na degree, wako na diploma, wako na certificates, na Kenya yetu hakuna kazi, na ndio maana nimeweza kuleta kazi ya mjengo. Nataka vijana 30,000 waweze kufanya kazi ya mjengo katika nyumba ambazo nitaanza hapa nchini. Mbona asilete watoto wake ambao wako na degree, wako na diploma, wale watoto wake William Samoei Ruto, watoto wake waweze kufanya hiyo kazi ya mjengo ambayo anapangia vijana wa maskini ambao walikwisha soma. Sikiliza akisema kwamba kuna kazi ya mjengo.
Tuko na vijana wengi wako na certificate, wako na diploma, wengine degree, hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo tumeweka mpango maalum kama serikali ya Kenya ya kuzalisha ajira, and that is why katika mpango yetu ya budget ya mwaka huu tumeweka mpango maalum ya housing, na mimi narudi hapa Bungoma kuanzisha nyumba 20,000 ya kwanza ya kujenga hapa Bungoma ili tupange ajira ya vijana 30,000 hapa Bungoma. Nyinyi vijana wa Bungoma mko tayari?
Just imagine mtazamaji wangu, rais ambaye yuko mamlakani, badala ya kuweza kupea vijana ambao wako kwa shule hopes kwamba mkimaliza shule kazi ipo, lakini sasa yeye anazidi kuwaua wale wanafunzi ambao wapo shuleni moyo kabisa, kwa sababu anawaambia kwamba eti mkimaliza shule uko na diploma, uko na degree, kuna kazi ya mjengo ambaye ameweza kuleta. Surely tusemezane tu, surely.
Hata kama tunajua hayo ambayo yote anaongea ni ukora. Haya ndiyo yale masomo ambayo alikuwa anasema kwamba serikali yake itakuja kushughulika na kuweza kuzalisha masomo mengi zaidi hapa nchini, iweze kupea vijana kazi, iweze kupea vijana masomo kabisa. Kipindi hicho hicho kuna wimbo ambao amekuwa akiimba kila siku kila siku kila siku, eti kwamba atakuja kuwapea vijana kazi ya online. Ameweza kuzungumza na Marekani, ameweza kuzungumza na Ujerumani, ameweza kuzungumza na Saudi Arabia, ameweza kuzungumza sijui na Dubai, ili hizo nchi ama mataifa hayo yaweze kuajiri vijana wake. Sasa nashangaa, of course kuna kazi online, lakini nashangaa ni kazi gani hizi ambazo Bwana Ruto anataka kutuletea ili sisi wengine tuweze kukimbia kuelekea kule. Mara ya kwanza aliweza kusema kwamba nataka kuongea na Zuckerberg wa Facebook aweze kumonetize content za vijana. Hadi wa leo hatujawahi ona. Akasema tu kwamba ameweza kufanya mkutano na Zuckerberg wa Facebook waweze kumonetize content za vijana ambao wanajituma hapa nchini Facebook. Hadi wa leo hatujaiona matunda. Umeweza kuona. Lakini sasa hivi anazidi kuwapea vijana hopes kwamba kuna kazi za digital platforms, sijui kama ni hizi za kuweza kufanyia watu assignments online, kwa sababu hata sisi wengine tumaifanya hizo. Unafanyia mtu assignments anakulipa in terms of dollars maybe, kama inafuatilia na ile kazi ambayo umeweza kufanya. Sasa nashangaa ni kazi gani hiyo umeweza kusikia Bwana Ruto ameweza kufanya kikao na Marekani, Ujerumani, Dubai, Saudi Arabia. Sikiliza hapo.
Vile vile nataka mnisikize vijana, tumekubaliana lazima tupange ajira ya vijana kwa njia zote, na ndio sababu hiyo tumekubaliana na hao wabunge wenu, tumekubaliana na MCAs, every ward katika taifa letu la Kenya, kila ward tutakuwa na ICT hub. Tunaweka mtandao, tunawaletea kompyuta 300 400 kila ward, ili vijana wajifunze kutumia teknolojia, mpango wa digital jobs. Tumeongea na Wamarekani, tumeongea na Wajerumani na wamekubali kutupatia nafasi ya ajira katika mtandao ama inaitwa digital jobs, na tunahitaji vijana watafanya hiyo kazi.
Mtazamaji, umeweza kusikia? Ndio nataka kukuuliza ni kazi gani ambayo Bwana William Samoei Ruto ameweza kuwapangia vijana ili tuweze kujua yenye iko Marekani, yenye Marekani haijaweza kuwapea watu wao waweze kufanya. Ni kazi gani ambayo Ujerumani iko nayo, kazi gani ambayo Saudi Arabia iko nayo. Kipindi hicho hicho, mtazamaji wangu, nadhani kwamba Bwana Raila Amolo Odinga alikuwa very clear kwamba yeye ataki serikali ya nusu mkate, ataki aweze kuundiwa afisi. Lakini Bwana Ruto anataka kupita nje ya katiba ya Kenya ili aweze kufanyia katiba ya Kenya marekebisho, na ile katiba ambayo aliweza kuinua juu kipindi ambapo aliweza kuapishwa na kusema kwamba atalinda hiyo katiba. Bwana Raila Odinga ameweza kusimama tisti, akaweza kumwambia mimi sitaki uweze kunipea afisi opposition leader. Lakini kipindi ambapo alikuwa upande wa Bungoma anasema kwamba anataka kuundia Raila Odinga afisi ya opposition leader, aweze kumnunulia tarumbeta, aweze kumnunulia speaker, aweze kumnunulia makompyuta, aweze kuchukua pesa zote za serikali aweze kumwekea ili waweze kupiga serikali ya Bwana Ruto msasa. Kumbuka kwamba afisi hii, mtazamaji wangu, iweze kuundwa, wewe ndio utagharamika. Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kumfanya Bwana Raila Odinga hataki kuweza kuongezea Mkenya wa kawaida gharama zaidi ya kuweza kulipa taksi. Sikiliza hiyo sauti.
Kama wanataka tutengeneze ofisi kubwa ya leader of opposition, mimi niko tayari, na tumesema tutatumia pesa ya serikali kuendesha hiyo ofisi. Tutengeneze ofisi kubwa, tununue computers mingi, tununue tarumbeta kubwa na loudspeaker, ili asubuhi anatangaza serikali imekosa, saa 6 watangaze serikali haijafanya, jioni watengeze serikali imekosa. Hiyo ni mzuri ama namna gani? Lakini fujo wawache.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Anasema eti kwamba anataka kuunda afisi apee Raila ndio aache maandamano. Okay, wamekuwa wakisema eti kwamba maandamano ambayo yanaandaliwa hapa nchini ni ya kuharibu mali, ni maandamano ambayo ni ya non shareholders, ambayo tunajua kwamba sisi hatuna shares kwa serikali kutoka muungano wa Azimio. Wamekuwa wakisema kwamba maandamano ni ya watu wenye hawana kazi. Okay, maandamano ambayo yanaendelea upande wa Eldoret siku ya Jumatatu tarehe 28. Kwani hiyo kumaanisha wale watu ambao walikuwa wanafanya maandamano upande wa Eldoret hawana kazi kwenye serikali ama hawana kazi ambayo wanahitaji kuweza kufanya?
Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, hawana kazi ambayo wanahitajika kufanya kipindi ambapo wamekuwa wakisema kwamba maandamano hapa nchini ni ya kuharibu mali. Watu wa Eldoret, mtazamaji wangu, waliweza kuandamana mnamo siku ya Jumatatu tarehe 28 wakiwa wanataka waweze kurejeshewa pesa zao. Kuna pesa tunaelewa kwamba Eldoret, mtazamaji wangu, imekuwa ni mahala ambapo ni pa cartels. Umeweza kuona ni mahala pa cartels. Namaanisha nini nikisema kwamba ni mahala pa cartels? Kwa sababu viongozi wengi wamekuwa wakifanya biashara kupitia kwa Wakenya upande wa Eldoret. Tukianzia Seneta Mandago, kuna mwanadada fulani ambaye alienda akakusanya pesa kutoka kwa Wakenya upande wa Eldoret na kuweza kuwadanganya kwamba ataweza kuwapea ajira upande wa Katari kipindi cha World Cup. Umeweza kuona wakaweza kuomba 45,000, 50,000 hadi siku ya leo tunavyozidi kuongea, pesa hizo hawajaweza kurudishiwa baada ya kazi hizo ama baada ya vijana hao kutopewa kazi hizo upande wa Katari. Vijana wanaodaiwa ama wanaodai kutapeliwa pesa zao kwa ahadi za kupewa kazi nchini Katari kufanya kazi wakati wa kombe la dunia waliweza kusimamisha shughuli kwa muda jijini Eldoret siku ya leo ya Jumatatu Agasti tarehe 28 mwezi wa Agasti mwaka 2023 baada ya kufanya maandamano wakitaka waweze kurudishiwa pesa zao na wahusika waweze kutiwa mbaroni. Umeweza kuona? Yaani unajua Bwana Ruto amekuwa akisema maandamano hapa nchini hayana umuhimu. Sasa maandamano ambayo yanaendelea upande wa Eldoret, je, watu wakitaka waweze kurudishiwa pesa zao ambazo waliweza kuomba 45,000, 50,000 waweze kuchukuliwa upande wa wapi? Waweze kuchukuliwa upande wa Katari kipindi cha kombe la dunia kuanzia mwezi wa 10. Na huu ni mwezi wa ngapi? Na huu ni mwezi wa ngapi mtazamaji wangu? Vijana hao ambao walibeba mabango ya kukemea ulaghai walioweza kusema wamepitia chini ya mikono ya shirika la First Choice Recruitment Agency linalofanya shughuli ya kusajili wanaotafuta kazi ughaibuni, walikemea kupewa hundi walizosema zimegeuka hewa. Wiki jana waathiriwa wa utapeli juu walipandwa na jazba walipokuwa wanahadithia tume ya bunge kuhusu ajira, jinsi shirika hilo linalohusishwa na mfanyabiashara Judy Chepchirchir liliweza kuwalaghai mamilioni ya pesa. Ni tukio hilo liliweza kufanya kamati hiyo kumuita Bi Chirchir kufika mbele yao kujieleza, ingawa alikosa kufanya hivyo na kutuma mwakilishi wake. Huyu ndio mwanadada ambaye inasemekana kwamba yupo na shares katika serikali ya Bwana Ruto, hawezi akafanyiwa chochote. Bwana Seneta Mandago na yeye yupo na shares upande wa serikali ya Bwana Ruto, aliweza kukamatwa akaweza kuachiliwa. Hadi siku ya leo wazazi hawajaweza kurudishiwa pesa zao. Na ndio Bwana Ruto yeye anasimama akisema kwamba maandamano ni mabaya. Sasa kama maandamano ni mabaya, mbona basi watu wa Eldoret waliweza kuandamana wakitaka waweza kurejeshewa pesa zao? Tuweze tu kusema sana ukweli. Anasema tu kwamba anataka kuunda afisi ya opposition ili watu wasije wakaandamana. Na hao wenye wanaandamana wakitaka haki yao, tusemezane tu ukweli. Kipindi hicho hicho unajua nashangaa, unajua mpaka inafika kipindi ambapo watu wanalilia waweze kupewa kazi kwenye serikali ya Bwana Ruto. Tunaelewa Bungoma ni ngome ya baba, na ndio maana umeweza kusikia hapo hivyo watu wa heckle Ruto must go. Umeweza kuona. So mnamo siku ya Jumatatu, kipindi ambapo walikuwa upande wa Bungoma, kulikuwa na mwakilishi mmoja, sijui ni MCA ama ni nini, alikuwa analilia Riggy G aweze kuwapea kazi, aweze kuwaonea huruma, aweze kuangalia shares zao kama zinatosha, waweze kupewa kazi. Sasa ndio nashangaa, what about wale ambao kama sisi wa Azimio kutoka Mombasa, kutoka Nyanza, kutoka pembe zote za taifa la Kenya, wale ambao hatuna shares katika serikali ya Bwana Ruto, kumaanisha tutaweza kupewa kazi. Sikiliza hapo hivyo.
Na Riggy G, ulikuwa umesema utaangalia shares yetu kidogo kulingana na uzito hiyo, tunashukuru mapema.
Anyway, mtazamaji wangu, nadhani umekwisha pata taswira kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia mwanzo Ruto akiambiwa Ruto must go, mpaka sasa hivi unasikia wengine wanasema kwamba Riggy G aweze kuangalia shares zao ama shares zao waweze kupewa kazi. Je, maoni yako mtazamaji ni yepi? Hii ni siku ya 4 Bwana Ruto anapigwa kelele upande wa Western. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni, na kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo chako nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Usicheze mbali na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.